Ni uchaguzi mdogo wa ubunge katika eneo bunge la Malindi. Zaidi ya takriban wapiga kura 55,000 wanamchagua atakaye wawakilisha katika bunge la taifa. Mgombeaji wa chama cha ODM Willy Mtengo alipiga kura yake katika kituo cha kupigia kura cha Msabaha. Mtengo alikerwa na jinsi shughuli hiyo ilivyoenda polepole.
Na nimefurahi kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi, kwa wingi sana. Hiyo ni ishara kwamba kura itapigika kwa vizuri, lakini kidogo tumeona process iko slow. Tungeomba tu ndugu zetu wa IEBC wafanye bidii kama speed inaweza kuongezeka, kwa sababu watu ni wengi.
Naye mgombeaji wa mrengo wa Jubilee Philip Charo alikuwa katika kituo cha kupigia kura cha Maziwa alipopigia kura yake.
Nimekuwa nikiomba kura, kura ya kwanza niliyoiomba ni yangu. Kwa hivyo nasikia nahisi kuridhika kwamba nimekuja kutekeleza jambo hilo, na naona watu pia wanaendelea vizuri.
Wapiga kura walilazimika kusimama kwa muda mrefu, kwani kila mpiga kura alihitaji angalau dakika 5 kukamilisha kupiga kura. Hata hivyo, tume ya uchaguzi IEBC ilifafanua kwa nini hali ilikuwa hivyo.
These clerks, most of them are temporary clerks who have been trained for a week, so it takes a while before they get used to it. Some of them have been in our system for a while, so they are much more efficient. Secondly, there is the issue of checking whether actually the voter is in the EVID, because you have to put your finger before the system allows you to move forward. So initially, it may appear to be slow, but it will pick up.
Usalama uliimarishwa kwani kwa kila kituo kulikuwa na maafisa wawili wa polisi. Miongoni mwa wawaniaji saba ni watano pekee walioshiriki katika uchaguzi huu. Uchaguzi huu mdogo umesababishwa na hatua ya kuteuliwa kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hili Dan Kazungu kuwa waziri wa madini. Vincent Oduor, QTV, Malindi katika kaunti ya Kilifi.